Kwa jina ninaitwa Madam Consolata Bageni, ni mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Pwani. Nimeambatana na wenzangu ndani ya taasisi na tupo wengi. Tumepata mwaliko leo kufika eneo hili hapa. Tumekuja kwa ajili ya kuwasapoti wenzetu watu wa YEMCO ambao ni taasisi pia ambayo yenyewe inahusika na mambo ya vikoba. YEMCO leo walikuwa na kongamano lao mahala hapa na wakatualika, kwa hiyo tumefika hapa. Tumeweza kujifunza mambo mengi juu yao kwa sababu wao wanahusika na mambo ya vikoba. Tumeona kwamba ni faida ambayo na sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama tumeipata, kwa sababu hata sisi pia taasisi yetu ni taasisi ya kijamii na inahusika na masuala ambayo tumeweza kuyaona kwamba hata sisi tumejifunza kwamba tunaweza tukaipeleka hii elimu au hii fursa kwa wenzetu, kwa sababu taasisi ya mtetezi wa mama ipo Tanzania nzima, kila halmashauri ipo. Kwa hiyo tumefurahi, binafsi tumefurahi kwa sababu kuna kitu ambacho tumejifunza, tumepata fursa, tumeweza kufahamiana, tumejuana. Kwa hiyo tumepata marafiki zetu ambao tunaamini kabisa kwamba sasa tunaenda kufanya kazi wote kwa pamoja. YEMCO wenzetu ni taasisi ambayo imeanza kwa muda mrefu kama miaka 3 imepita, kwa hiyo wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo na sisi pia tumejifunza kulingana na uzoefu wao, kwa sababu sisi taasisi yetu iko ndani ya mwaka mmoja, lakini kazi zetu zinajamiana kwa sababu zote ni za kijamii, na hata yote yaliyoelezwa hapa ina maana hata sisi pia tunaweza kuyafanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu hao waliofika hapa. Tunawashukuru pia wenzetu wote ambao wapo huko na wanaweza kutuangalia. Ni kwamba sisi tumekuwa kama wawakilishi mikoa miwili, Dar es Salaam pamoja na Pwani. Tumefika hapa kwa umoja wetu, tumeweza kujifunza vitu vingi ambavyo sasa tunaamini kwamba tukirudi huko tunakurudi kwenye sehemu yetu au kwenye taasisi zetu, kwenye mikoa yetu, kwenye halmashauri zetu, tutapeleka ujumbe huu ili uweze kutusaidia katika taasisi, kwa sababu swala la vikoba ni swala zuri sana ambalo tumejifunza kwamba ni kitu ambacho tunaweza tukaanza kuwekeza sisi wenyewe na hatimaye tukafanya kitu kikubwa kama walichokifanya wenzetu. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwepo mahala hapa, na tulichokipata leo hapa hatutaweza kukiacha, tutakipeleka kwa wenzetu.
Kwa jina naitwa Omar Juma Omar, ni hamasa mkuu wa mkoa wa Pwani katika taasisi ya mtetezi wa mama. Yaani kiufupi leo nina furaha sana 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 kupata mwaliko huu kama wanataasisi wa mkoa wa Pwani. Ni mengi ambayo tumeyapata leo katika mafundisho ya YEMCO Vikoba. Kama katika taasisi yetu sisi tuna uwezo na fursa ya kuingia tukafanya nao mambo mbalimbali bila kumsubiria sijui mtu kutuwezesha katika taasisi, bali sisi wenyewe tuna uwezo wa kukusanya wanachama wetu tukawapa somo ambalo tumelipata leo, ni somo kubwa, na tukafungua mambo mbalimbali na kuiendesha taasisi yetu ikapata kusonga mbele. Na jambo jingine, tunawashukuru YEMCO kwa kutupatia huu mwaliko, na tuna imani tukifika katika mikoa yetu tutawaelimisha na tutakuwa pamoja nao na tutaendelea kupiga kazi. Asanteni sana YEMCO. Cha kwanza tunampongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipa sapoti taasisi yetu ya mtetezi wa mama. Tuna imani yeye ni kiongozi bora na bado tunaendelea kumpigania, na tutahakikisha 2025 rais ni Samia tu, hakuna mwingine. Sisi kama watetezi wa Mama Samia tutahakikisha iwe jua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, iwe jua mvua, rais ni yeye, kwa sababu katika hii miaka 2 tumeona maendeleo mengi tu, ikiwepo mojawapo reli ya kisasa inamalizika. Ikulu Chamwino kaimalizia mama, barabara anazikarabati na anatengeneza vijiji kwa vijiji. Umeme sasa hivi umefika hata sehemu ambazo hakuna watu. Wote ni uongozi wa Dr. Samia, lakini sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama tutahakikisha rais ni Samia, hatutokubaliana na mwingine yoyote, hatutoipoteza hii bahati. Kama sisi wa Tanzania ni lazima twende na Rais Samia bega kwa bega, na hilo tunahakikisha asilimia 100 rais ni Dr. Samia. Asanteni sana, tuendeleeni Kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama yeye anavyotusapoti katika majambo yetu mbalimbali.